Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma, ni'amuhu tattara wa fadluhu la tuhsa. Nahmaduhu subhanahu ala ni'amin atammaha wa afiyatin asbaghaha wa minhanin rafa'aha wa kurubin kashafaha. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi din, amma ba'd. Watukufu wa Uislamu, wafuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii adhimu ya kuihusia nafsi yangu dhaifu na kuto kuisahau nafsi yako tukufu kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika waliopata kufaulu ni wale ambao walioshikamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili amelithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye sifa ya kumcha Allah, wale ambao wanaodumu katika kumtii na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ambao waliofaulu hapa duniani na kesho akhera. Ndugu waumini, watazamaji na wafuasi wa chaneli yetu hii pendwa ya Amani TV Online, ni mara nyingine tena, ni siku nyingine tunakutana katika kipindi chetu kinachozungumzia fadhail yaumil jumaa, fadhila zinazopatikana ndani ya siku ya Ijumaa, ubora unaopatikana ndani ya siku ya Ijumaa au kheri zinazopatikana ndani ya siku ya Ijumaa. Wala shaka darsa iliyopita tuliona baadhi ya maswali ambayo tulijiuliza, tuliulizana kwa pamoja. Nadhani kila mmoja maswali yale yalimsaidia katika kuongeza hamu ya yeye kuikimbilia swala ya Ijumaa. Lakini leo insha Allah subhanahu wa ta'ala mubasharatan sanadkhulu fi fadli au fadaili yaumi aljumaa. Leo moja kwa moja tutaanza kutazama na kuangalia fadhila zinazopatikana ndani ya siku hii ya yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Ndugu waumini, hakika siku ya Ijumaa ni miongoni mwa siku ambazo ni siku tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna yauma aljumaa, hakika siku ya Ijumaa, huwa afdalu ayami lusbu'i inda almuslimina, ni katika au ni moja ya siku bora zaidi kwa Waislamu, siku ambayo ni bora katika zile siku zao za wiki. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo ilikuwa bora zaidi kuliko siku zingine ambazo zinapatikana katika wiki. Waqad khassahu Allahu ta'ala bilkathiri min alfadaili walkhasaisi alazima allati tumayizuhu an baqi alayam, na Allah subhanahu wa ta'ala siku hii ya Ijumaa ameifanya ni special, ni maalum, ni siku ambayo ina ubora zaidi na siku ambayo ina mambo special kwa ajili ya siku hiyo ya Ijumaa, na mambo hayo yakaitofautisha siku hiyo ya Ijumaa kuliko zile siku zingine zilizobakia. Kwa hiyo ni siku ambayo ni bora, ni tukufu. Sasa hebu tutazame hizo fadhila ambazo zinazopatikana ndani ya siku ya Ijumaa. Fadhila ya kwanza inayopatikana ndani ya siku ya Ijumaa, anna yauma aljumaa huwa khairu yaumin tala'at alayhi shams, kuwa siku ya Ijumaa ni miongoni mwa siku bora zaidi, siku ambazo zilizochomozewa na jua, na siku hiyo ni siku bora zaidi kuliko siku zingine. Kwa nini? Kwa nini tunasema kwamba siku ya Ijumaa ni siku bora, ni siku ambayo ni kheri zaidi na ubora zaidi, na ni siku ambayo ni tukufu kuliko masiku mengine ambayo yaliyoangaziwa na mwanga wa jua? Kwa kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal khairu yawmin tala'at alayhi shams, bora ya siku ambayo iliyoangaziwa na mwanga wa jua, iliyochomozewa na mwanga wa jua au na jua, yaumul jumaa, ni siku ya yaumul jumaa. Kwa nini ya Rasulullah? Fihi khuliqa Adam, kwa sababu ndani ya siku hiyo ya Ijumaa ndiyo siku aliyoumbwa Adam, ambaye tunatambua kuwa Adam ndiye kiumbe wa kwanza kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mnasaba wa wanadamu. Kwa hiyo katika siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala aliyemuumba Nabii Adam alayhi salam. Lakini vile vile wafihi udkhila aljanna, na ndani ya siku ya Ijumaa Nabii Adam au baba yetu Adam aliingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukio hili la yeye kuumbwa lilifanyika siku ya Ijumaa, lakini tukio la yeye kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala vile vile tukio hilo lilifanyika ndani ya siku ya Ijumaa. Lakini vile vile wafihi ukhrija minha, lakini vile vile ndani ya siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo aliyotolewa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamu tukio zima lililompata Nabii Adam au baba yetu Adam mpaka ikapelekea yeye akatolewa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukio lililomfanya Nabii Adam au baba yetu Adam atolewe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukio hili lilifanyika siku ya yaumul jumaa. Fadhila nyingine, wala taqumu saa illa fi yaumil jumaa, wala siku ya kiyama, kiyama hakiwezi kusimama, hakitosimama kiyama isipokuwa kiyama kitasimama ndani ya siku ya Ijumaa. Rawahu al-Muslim, hadithi hii ameipokea Imamu Muslim. Ndugu katika imani, ikhwatul iman, wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Amani TV Online, katika hadithi hii Mtume alayhi salatu wassalam anatuelezea fadhila na ubora wa siku hii ya yaumul jumaa. Kwanza ametuelezea Mtume alayhi salatu wassalam kuwa siku hii au kwamba siku bora zaidi, siku ambayo inakuwa imechomozewa na jua, imeangaziwa na mwanga wa jua, siku hiyo ambayo ina ubora zaidi kuliko siku zingine ambazo zilizoangaziwa na mwanga wa jua ni yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Kwa nini Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii akatutajia matukio manne au mambo manne ambayo yanayopatikana na yaliyotokea ndani ya siku ya Ijumaa? Akataja tukio la kwanza, anna fi yaumil jumaa, anna fi yaumil jumaa, hakika ndani ya siku ya Ijumaa khuliqa Adam. Tukio la kwanza ambalo lililofanyika siku ya Ijumaa huwa ni siku ambayo Adam, baba yetu Adam, nabii wetu Adam, ni siku ambayo aliyoumbwa siku ya yaumul jumaa. Kwa hiyo hii inatuelezea kwamba kweli siku ya Ijumaa ni siku bora, ni siku tukufu, kwa sababu ni siku ambayo kiumbe kitukufu, kiumbe cha kwanza katika upande wa wanadamu kiliumbwa siku ya Ijumaa. Lakini tukio jingine ambalo lililotokea ndani ya siku ya Ijumaa, wa fihi udkhila aljanna, na ndani ya hiyo hiyo siku ya Ijumaa Nabii Adam, baba yetu Adam, aliingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukio jingine ambalo lililotokea yaumul jumaa, wa fihi ukhrija minha, na siku hiyo hiyo ya Ijumaa Nabii Adam alitolewa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukio jingine ambalo lililotokea ndani au litakalotokea ndani ya siku ya Ijumaa, anna fihi taqumu saa, hakika siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kiyama kitasimama. Ajaban limuslimin, ni ajabu kwa Muislamu ambaye anayefahamu kuwa siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kiyama kitasimama. Hivi unaonaje ewe Muislamu, kiyama kikakukuta upo msikitini? Ni fahari gani ewe Muislamu, kiyama kinakukuta umo ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na ni ajabu iliyoje kwa Muislamu ambaye ametambua, amejua kuwa kiyama kitasimama siku ya Ijumaa, lakini yeye siku hiyo ya Ijumaa akaipoteza katika mambo ya laghawi, akaipoteza katika mambo ya michezo, akaipoteza katika mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii. Hili jambo ambalo linasikitisha kwa Muislamu wa aina hii, Muislamu ambaye anayebweteka, anayeghafilika na siku tukufu kama hii, siku ambayo kiyama hakitosimama isipokuwa ndani ya yaumul jumaa. Atadiri, je, unajua kwamba laala Ijumaa hii ndiyo kiyama kinasimama? Unajiaminisha vipi wewe?
Una uhakika gani wewe au una miahadi na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Ijumaa hii siyo Ijumaa ambayo kiyama kitasimama? Usije ukawa katika wale ambao waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah naye faansahum anfusahum, Allah akazisahaulisha nafsi zao katika utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fadhila ya kwanza miongoni mwa fadhila zinazopatikana siku ya Ijumaa.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.